Okay, karibu. Katika episode iliyopita tuliongelea super global ambayo inaitwa globals. Sasa katika episode hii tutaongelea get na post. Sasa get na post ni super globals ambazo zinatumika kusend data au kupost data katika form. Sasa matumizi yake inategemea na data ambazo unatuma. Sasa kama unaona, nime create faili jingine ambayo linaitwa postget ambalo ndani yake nimeshatengeneza HTML ambayo nikaekea PHP ndani yake. Sasa nataka nianze kutolea mfano wa get na post zinavyotumika. Kwa hiyo nitatoka nje ya PHP, nitatengeneza form ya HTML. Tashusha chini ili tuone vizuri hapo, sawa. Kwa hiyo ndani ya form tunajua kuna kaa vitu viwili ambavyo ni method na kitu kinaitwa action. Okay. Hivi vitu tumeshaviongelea katika HTML na inabidi uvifahamu kabla hujajiunga na PHP. Kama hauvifahamu basi unaweza ukaenda katika HTML ukavisome, na nimetengeneza HTML series, unaweza ukabonyeza video inayoonekana katika skrini yako. Hiyo ndiyo video ambayo nimetengenezea form katika HTML. So ndani ya form sasa, method na action nitakuja kuziongelea ndani ya form. Kuna input ya type text, alafu inaitwa name, tuseme user. Nikisema name inakuwa duplicate, inakuwa inachanganya. Alafu nakuwa nina input nyingine ambayo ina type ya text, nayo inakuwa ina last name, alafu nakuwa na input field nyingine ambayo inaitwa, nitaiwekea label, nitasema kuna input ambayo inaitwa ina type ya password na name yake ni pass hivi. So hapa nitamwekea user kwamba hii sehemu itabidi aingize first name, alafu hapa chini yake nitamwandikia aandike last name, na mwisho nitamwandikia aandike password. Alafu chini yake ningependa kuweka button ambayo inafanya submission ya hii form. Kwa hiyo kama nikitenganisha hizi label, nikatenganisha hapa. Kwa hiyo hapa nitaweka button ambayo hii button itakuwa ni submit. Button inabidi iwe na vitu viwili, inabidi iwe na type. Nitasema hii type ni ya kusubmit. Vile vile ninaweza nikaweka na name vile vile. Name ya hii button ninaweza nikasema tu ni btn kumaanisha button, alafu value ya hii button iwe ni submit. So nimetengeneza fomu yangu, lakini bado kuna vitu hatujaviangalia. Inamaanisha sijaangalia method na action. Sasa method ni njia ya kutumia, inamaanisha hii form unataka kuituma, lakini inabidi uspecify kwamba wewe unataka kutuma hii form kwa njia gani. Ni mfano wa barua za kawaida. Ukiwa na barua ya kawaida unaweza ukasema unaenda kuituma posta, au unaweza ukaituma kwenye basi, au unaweza ukampa mtu aipeleke. Inategemea na uzito wa barua unayotaka kuituma. Kwa hiyo barua ya kikazi huwezi ukatuma kwenye basi kwa sababu ina uzito, na barua ya kirafiki vile vile unaweza ukatuma hata ukampa mtu kwa sababu ya uzito wake. Kwa hiyo method, unaweka method katika form kama njia ya kutumia kutokana na uzito wa form. Sasa method ziko mbili na ndiyo mada ya topic yetu kwamba kuna get na post. Sasa tuangalie get na post zinafanyaje kazi. Tuanze na get. Get ni method ambayo inatuma information za form, lakini yenyewe inakuwa ni visible, inaonekana katika URL. Kwa sababu gani inaonekana katika URL? Get inachukua information za form inazibind katika URL, alafu ndiyo inazituma. Inamaanisha ina bind katika URL alafu inaenda Katika hiyo URL ambayo zile information zimekuwa binded. So kutumia get request utaandika hapa get, alafu action ni sehemu ambayo hii fomu unataka ipeleke hizo information. Kwa hiyo kama nikicreate faili nyingine hapa nikaliita get request.php, kwa hiyo ni getreq.php, save, tunaona kuna faili ambayo inaitwa getreq limeongezeka. Kwa hiyo humu ndani nitaweka PHP na ndio humu ndani nitakuja kudaka form yangu ambayo nimeisend. Kwa hiyo hapa tuache kwanza, turudi katika form yetu. Kwa hiyo hapa nitaandika get req.php. Hii ndiyo sehemu ambayo form yangu itasend information. Sorry, hapa nimekosea, inabidi ni get req. Make sure haukosei spelling, la sivyo utapata error. Kwa hiyo hii ndiyo sehemu ambayo form yangu itatuma data. Kwa hiyo kama nikisave sasa hivi, nikija kwenye browser nikaandika post get kama sehemu ambayo form yetu hipo, tunaona tuna form haija arrange vizuri kwa sababu ya styling, lakini unaweza ukafanya styling ikakaa. So tunaona tuna first name, tunaona tuna last name, tunaona tuna password, tunaona tuna submit. Nice. Unaweza ukaistyle form yako kulingana na unavyotaka. Mfano mimi ninaweza nikatengenezea div. Sasa nilichokifanya hapa, nimezungushia kila element kwa div, inamaanisha kila element sasa hivi nimeiwekea division. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh tena, tunaona element zimejipanga kuelekea chini. Nice. So kama sasa hivi nikija nikisubmit form, tunaona kuna vitu vimeongezeka katika URL, kwamba kuna user imewekwa sawasawa na hakuna kitu, na vile vile kuna last name imewekwa sawasawa na hakuna kitu, na pass inamaanisha password imewekwa nayo hakuna kitu, na button imewekwa sawasawa na submit. Kwa hiyo hizi information zimepita hakuna kitu kwa sababu hatujaziweka bado. Kwa hiyo kama nikija hapa nikiandika Faisal kama first name, nikiandika last name kama Alfonsi, alafu password nikaandika 1234, nika submit, tunaona katika URL kuna vitu vimeongezeka. Navyo ni ukiangalia hapa kuna user ambayo ni Faisal, alafu kuna last name ambayo ni Alfonsi, alafu kuna pass kama 1234 na btn imewekwa kama submit. Kwa hiyo hivi ndivyo get inavyo send information zake. Ina send information kwa kupitia kwenye URL, lakini kumbuka hizi information zimewekwa katika getreq.php. Inamaanisha sasa hivi kumbe hii page ni getreq ambayo ndiyo page tuliyoitengeneza kwa ajili ya kuhandle form yetu ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hapa kama niki echo get req PHP page nika save, inamaanisha sasa hivi hapa kama nikija nikirefresh, tunaona kumbe hii ni get req.php page na information ndiyo zinapasi hapo. Kwa hiyo tuendelee sasa. Hapa tumeshatengeneza fomu yetu. Hiki ndiko kitu pekee unachotakiwa kuandika katika fomu ili iweze kufanya kazi, hamna kitu cha ziada tena. Kwa hiyo tunajua data yetu ya kwanza ambayo ni first name inawakilishwa na user, alafu last name inawakilishwa na last name ambayo ndio jina lake tulioliname, alafu password inawakilishwa na pass, alafu button inawakilishwa na btn. Kwa hiyo tunaweza tukaja katika get req page ambayo tumespecify kwamba request ya form itakuja, ninaweza nikaanza kuzipokea zile data. Kwa hiyo kama hizi data nimezisendi kwa get, ninaweza nikazipokea kwa get, na ndivyo inapotakiwa. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema nitengeneze variable nyingine ambayo itabeba user, ambayo hii itakuwa ni sawasawa na data ambayo inatoka kule ambayo inaitwa user. Ya, hapo nimeeleweka, ni kwamba nimechukua data ambayo inakuja nimeipokea kwa get, Nimeisema ni sawasawa na data ya user. Kwa hiyo sasa hivi niki echo user inamaanisha hii ni variable ambayo imebeba data ya user ambayo inatoka katika form. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija nikirefresh, kumbuka hapa tupo katika page inayoitwa get request, ninaweza nikarudi nyuma ili nisiwachanganye. Kwa hiyo hii ndiyo form yetu. Nikiweka jina la kwanza ni Faisal, jina la pili ni Alphonse vile vile 1 2 3 4, alafu nikaja nikasubmit, tunaona tumepata Faisal. Kwa sababu gani? Kwa sababu hilo ndiyo jina la user la kwanza. So kama nikifuta hivi, nataka nipokee majina yote, kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika last name ni sawa sawa, nitapokea data ambayo inakuja katika form kwa kupitia get, nitasema username. Vile vile ninaweza nikapokea data ambayo inakuja katika form kama password, tuliita pass. Kwa hiyo nitakuja kwa get, alafu itakuwa ina jina la pass. Nice. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyotakiwa kupokea data katika get request. So kitu cha mwisho kama sikukifanya, okay, nilikifanya. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kupokea data katika get. Kwa hiyo kama nikija nikizi echo hizi data, nikasema echo, kwa kuwa user tumesha echo, hapa ni echo last name, save. Nikija katika form nikiweka Faisal, nikiweka Alphonse, nikiweka 1 2 3 4, hapa sasa hivi tuweke Juma, tusiweke Faisal tena. Tukisa undefined, sorry, nimeweka username, sio username. Hapa tuliweka last name. Okay, to refresh, tunaona imekuja Alphonse. Nice. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kusend information katika get request. Sasa muda mwingine unataka kusend data ambazo ziko sensitive, yani hizi data unazozitaka kuzituma hazitaki kuonekana na mtu, inamaanisha labda ni password au username, ni data ambazo ni sensitive, hazitakiwi kuonekana. Sasa ukitumia get inakuwa ni riski kwa hizi data, kwa sababu zinaweza zikakamatwa na haka. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunazituma hizi data, lakini hatuziweki katika URL, bali tunaziweka katika request header. Inamaanisha ile request yetu tunaiwekea ndani hizi value ambazo zinatakiwa ziende katika hiyo page. Kwa hiyo baada ya kutumia get request tunatumia post. Kwa hiyo itafanya kazi kama get, lakini sema yenyewe haitoweka hizi information katika URL ambayo ni hii hapa, bali itazibind katika request header alafu itaenda nazo. Kwa hiyo sasa hivi kama nikirudi katika peji yangu ambayo ni post get, nika refresh. Kumbuka tumebadilisha hapa method inaitwa post. Vile vile inatubidi tukabadilishe katika sehemu tunayopokelea. Kwa hiyo hapa tunapopokea nitabonyeza Control D, Control D, nitaselect zote ambazo zimeandikwa get, alafu nitazibadilisha, nitataka ziandikwe post. Kwa hiyo hapa nimebadilisha sehemu zote ambazo tuliandika get, nimebonyeza Control D, nika select all, nikabadilisha zote. Kwa hiyo sasa hivi tuna method ya post. Kama nikija nikirefresh, kumbuka inabidi urefresh kadri unavyo make change, kwa sababu unavobadilisha method inamaanisha unabadilisha HTML, na ukibadilisha HTML inabidi uje kurefresh. Kwa hiyo utakuja utarefresh kwanza kabla ya kuanza kutumia. Kwa nitakuja nitaandika jina ni Juma, jina la mwisho ni Alphonse na 1 2 3 4. Nitakuja nitasubmit, tunaona imetokea Alphonse, lakini imetokea Alphonse huku juu katika header hakuna information ambazo zimekuwa binded. Kwa hiyo tunaona tumefika katika get request form ambayo ndio form yetu ambayo tuna handle na nimeweko Alphonse. Nice. Kwa hiyo hii ndiyo njia ya kutumia post na get, na hizi zinatumika sana kwa sababu tuna send form katika application zote tunazozitumia. Kwa hiyo lazima utakuja kupita sehemu ambayo utatumia get au post. Kwa hiyo uzuri kufahamu Ni sehemu gani ambayo unatakiwa kutumia post na sehemu gani inatakiwa utumie get, kwa sababu zote zina umuhimu kulingana na sehemu ambayo unataka kutumia. Kwa hiyo kufikia hapa, ningependa niishie hapa. Tukutane katika episode inayofuata, tutakuwa tunaongelea cookies na session. So tuishie hapa, tukutane katika episode inayofuata. Asante.